Bora, ametushibisha asali itokayo mwambani. Haleluya. Tutaimba utukufu. Sisi tunakuabudu, sisi tunakuabudu, sisi tunakutukuza, tunakushukuru utukufu wake mkuu, utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, Mungu Baba Mwenyezi, Mungu Baba Mwenyezi, Mwana-Kondoo wa Mungu, ondoa dhambi, dhambi za dunia. Iwe peke yako mkuu, iwe peke yako mkuu, pamoja na Roho Mtakatifu. Yesu anaishi, Yesu anaishi. Kwenye nia zetu tukiongozwa na hii kwaya ya Mtakatifu Gregori, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya mwili na damu yake, chakula kitokacho mbinguni kinacholisha roho zetu. Tunaombea hii kwaya, wako na mikakati ya kuanza utunzi na recording za nyimbo, na wanajiandaa kwa safari. Wanaomba utakaso na neema za Mungu katika safari hizo na utunzi huo wa nyimbo za kumsifu Mungu. Alafu wanaombea kikundi hiki kiunganike, wapendane, wawe na amani, kwa sauti moja waendelee kumsifu Mungu kwa nyimbo na kwa maisha yao. Pia katika misa hii tunao viongozi wanaoongoza kikundi chetu hapa kanisani, Self Help Group, kikundi ambacho tunatumia kuegeza mali zetu, tunapata mikopo midogo midogo, guaranteeing ourselves na interest ambayo ni affordable tuweze kujikimu. Viongozi wetu leo wanakula kiapo ili Mungu awajalie hekima, awapatie mwongozo, washikane pia wanapofanya maamuzi wayafanye kwa busara na integrity kwa pamoja kwa jina la kanisa. Na tuendelee pia kuombea kikundi chetu. We all embrace this group and we make maximum use of the opportunity and the facilities that are there in. Kwenye masomo ya leo tutasikia kwenye somo la kwanza kwamba baba yetu katika imani Abrahamu, baada ya ushindi mkubwa, alimtolea Melkizedeki ambaye alikuwa ni kuhani zawadi ya mkate na divai, akabarikiwa. Tunajitoa pia, na katika sadaka zetu pia tutaleta mkate na divai ambavyo baadaye zinabarikiwa kuwa mwili na damu ya Kristo, na imetokana na kazi ya mikono yetu, ili tubarikiwe kama alibarikiwa baba yetu katika imani Abrahamu. Mtakatifu Paulo anatukumbusha kila tunapokusanyika hivi na kuadhimisha ibada hii takatifu, tunakumbuka sadaka maalum aliyotoa Kristo kwenye msalaba, isipokuwa hakuna kumwaga damu. Na hii sadaka tunaifanya kwa ukumbusho wa Kristo, tunakumbuka kufa na kufufuka kwake. Kwenye Injili tutatembezwa na tukumbushwe kwamba Yesu alifanya muujiza baada ya kuwahubiria na kuongezea matumaini umati waliokuwa jangwani. Alibadilisha ama aliongezea mikate mitano na samaki wawili, watu wote wakashiba, wakastaajabu kwa sababu ya maajabu Mungu aliyowaletea. Hata sisi katika ibada hii tutalishwa wote, roho na mwili, na tutaendelea kuimba kwamba Mungu ni mtukufu na ana uwezo wa kutulisha, kutuangazia, hasa kama members wa huruma ya Mungu tunaelewa haya vizuri. Tuombe. E Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona daima ndani yetu tunda la ukombozi wako, unayeishi na kutawala pamoja na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Siku zile Melkisedeki mfalme wa Salemu alileta mkate na divai. Yeye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu. Akambariki Abramu akisema, Abramu abarikiwe na Mungu aliye juu, muumba wa mbingu na dunia. Atukuzwe Mungu aliye juu, aliyewatoa maadui wako mikononi mwako. Naye Abramu akamtolea sehemu ya 10 ya mateka yote. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Bwana amemwambia Bwana wangu, keti mkono wangu wa kuume, mpaka niwafanyapo adui zako kibao cha kuwekea miguu yako. Ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Fimbo ya enzi yako Bwana atainyosha kutoka Sioni. Bwana asema, tawala adui zako. Ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Watu wako watakujia kwa hiari siku ya vita vyako, kwa fahari ya utakatifu, tangu tumbo la mapambazuko, Mfano wa Melkizedeki ndiwe kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkizedeki ndiwe.
Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, niliyowakabidhi ninyi ndiyo niliyowapokea mimi kwa Bwana. Yaani, usiku ule aliposalitiwa, Yesu alitoa mkate, akaushukuru, akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi katika ukumbusho wangu. Kadhalika akatoa kikombe baada ya kula, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Kila mnapokinywea, fanyeni hivi katika ukumbusho wangu. Maana kila mnapoula mkate huo na kukinywea kikombe, mnatangaza kifo cha Bwana hata atakapokuja. Neno la Bwana. Tusimame kwa sequence.
Kumbe mkate wa malaika huwalisha wasafiri, kweli mkate wa wana usitupwe kwa mbwa. Hii mifano ya zamani hutolewa mwana Isaka na kondoo kuchinjwa Pasaka, pia mana ya jangwani. E mchungaji wetu mwema, Yesu utuhurumie, utuchunge, utulinde. E mchungaji wetu mwema, tuonyeshe mema yako huko kwenye wazima. E mchungaji wetu mwema, E mwenyezi na mjuaji, mwenye kutuchunga hapa, tujalie pia huko tushiriki meza moja na raia wa mbinguni. Amina. Shangilio. Mimi ndimi mkate wa uzima ulioshuka toka mbinguni, asema Bwana. Aulaye mkate huu ataishi milele.
Bwana awe nanyi.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati yule Yesu alisema na watu juu ya ufalme wa Mungu na akawaponya waliohitaji kuponywa. Kulipokuchwa, wale 12 wakamwendea wakamwambia, waage watu waende katika vijiji vya jirani na kwa wakulima wa mashambani wapate mahali pa kulala na vyakula, maana hapa tulipo ni mahali pa ukiwa. Yesu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakajibu, hatuna zaidi ya mikate mitano na samaki wawili, labda twende kuwanunulia watu hawa wote chakula. Sasa wanaume peke yao walikuwa kadri ya 5,000. Kisha akawaambia wafuasi wake, waketisheni watu vikundi vya 50 50. Wakafanya hivyo, wakawaketisha wote. Akaitoa mikate mitano na samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akaibariki, akaimega, akawapa wafuasi wake wawaandalie watu na umati. Wote wakala wakashiba, na vipande walivyoviokota vilijaza vikapu 12. Injili ya Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala, mahujaji na wasafiri, na sisi ni wasafiri hapa duniani, na safari yetu huelekea kwa Mungu, na msafiri yeyote yule anahitaji nguvu safarini. Na leo hii tukisherehekea sikukuu ya Corpus Christi ama sikukuu ya mwili na damu ya Kristo, tunakumbushwa vile Mungu aliamua kuishi kati yetu kama chakula cha kiroho, akitushibisha kupitia kwa hiyo Ekaristia. Nishawaambia wakati mmoja kwamba kuna mtakatifu anaitwa Agostino, alikuwa anaamini kwamba Ekaristia ni dawa ya immortality. Ndio maana tunalishwa hivi kama dawa, kama vile mzazi anaweza lisha mtoto. Tukipokea Ekaristia kwa imani, inakuwa pia ni dawa yetu. Kuna maradhi mengi huwa tunaponywa kupitia kwa hii dawa bila sisi kufahamu, ama tukikusudia kwamba tuna imani tutapata uponyaji kupitia kwa hiyo Ekaristia. Ekaristi hii pia ambayo tunaadhimisha leo hii Imekusudiwa kuwa, nimesema ni chakula na tunapata nafasi ya kuabudu Kristo ambaye leo hii huwa tunakumbushwa yeye ni altari, ni mwana kondoo na ndiye kuhani mkuu. Ndio maana tunaheshimu altari hii hapa tunapotolea sadaka. He is the altar. And at the altar tulikuwa na mwalimu alikuwa na mazoea ya kutupatia acronyms. Akasema ukifika pale kwenye altari, kumbuke uko pale una nafasi ya kuuliza, asking, listening to God, thanksgiving, adoration and rejoicing. Tukizunguka hii altari tunafanya hayo mambo yote. Huyu Yesu Kristo kama tulivyokumbushwa na Mtakatifu Paulo ni mwana kondoo. Tukumbuke zamani kabla ya Kristo, Wayahudi na hata many other cultures walikuwa wanamheshimu Mungu na kumtolea sadaka za kuteketezwa wanyama. Walikuwa wanamwaga damu kwenye madhabahu na walikuwa wanabarikiwa na hiyo damu. Nakumbuka hata wakati wa Exodus, wana wa Israeli wakitoka Misri, kila familia ilitoa sadaka ya mwana kondoo na hiyo damu wakapaka kwenye milango ya nyumba zao, na malaika wa Mungu alipokuja aliwapita kwa sababu walikuwa wametengwa na hiyo damu. You can even imagine siku hizo wakitoa sadaka, kanisa kama hii, kila familia imekuja na mwana kondoo, wote wanalia huku, wanachinjwa, wanateketezwa. Nafikiri hata ukiwa kule mbali kule GSU unaweza sikia hiyo harufu, usikie ni kama kuna buchari, kuna kichinjio ama kuna watu wanafanya sherehe na kelele za mbuzi. Sasa Yesu kwa sadaka moja tu alikuja kumaliza hizo sadaka zote. Sasa kupitia kwa hii sadaka tunayotoa hapa, akiwa mwana kondoo tukimtoa, na alisema atakuwa anaingia kwenye mkate na divai. Ndio maana huwa tunamtolea mkate na divai kama alivyofanya Abrahamu wakati aliteka mali za ndugu yake Lot, na kifungu cha 10 akamtolea Melkizedek ambaye alikuwa ni kuhani mkuu wa Salem, Salem iliyorudi kuwa Jerusalem baadaye, na maana ya Jerusalem is a city of peace, mji wa amani. Sasa huwa tunatoa Kristo hapa kila wakati, kila siku. Tuna ibada ya misa hapa 6:15, ili tukianza misa ama tukianza siku, tukianza wiki, jue kama wiki hii hatujui mambo itakuwa vipi vizuri, sababu tuna mwaka mzima tukikumbuka wale Gen Z vijana wetu waliopata kupoteza uhai wao wakiandamana kwa sababu za haki. Tukumbuke wakati ule kulikuwa na financial bill ambayo ilikuwa inagandamiza raia. Sasa tukianza siku ama wiki, tukianza kwa ibada ya misa, tunakuwa na uhakikisho kwamba Mungu atatembea nasi na yote tunayojipata kati yake in the course of the day, throughout the week, anatembea nasi, kwa sababu tunapompokea Kristo anaishi ndani yetu nasi tunaishi Ndani yake na anatubadilisha. Remember, we become what we eat. We become what we eat. Ndio maana Yesu akaamua kuwa chakula cha kiroho, sababu tunahitaji physical food cha kimwili na chakula cha kiroho. Tunaweza mpokea Kristo either physically ama spiritually. Ndio maana ukikuja huku kanisani hata upate hakuna misa, you can still adore. Our tabernacle here is well customized, kwamba unaweza funguliwa na uadore. Sitoshe kule juu tuna tabernacle nyingine pia ambapo Kristo amewekwa kwa sababu hiyo ya kuabudiwa. Kwa hivyo tuko na nafasi hizo za kumwabudu Kristo, na tunakumbushwa pia ibada kama hizi hata zikifanyika kama leo hii, si misa ni nyingi ulimwengu mzima, na Kristo si ni mmoja, na hata hapa si tunamega mkate mmoja. By the way, huu mkate huwa ni mmoja, alafu mashini inagonga gonga zinakuwa nyingi for practical reasons kwamba tuweze kupokea, lakini mkate ni mmoja kwa sababu Kristo ni mmoja. Kuna kijana mmoja aliuliza padri, inakuwaje kwamba Kristo ako kwenye mikate hii yote na kila mtu anaweza mpokea? Yule padri kwa hekima na akiongozwa na Roho Mtakatifu akachukua kioo. Unaona kile kioo tunatumia kujitazama? Ni nani wanatumia kioo? Kina mama ama ni kina baba? Watu wote. Ukishika kioo uangushe chini, sitapasuka. Ukichukua kapisi ka kioo ujiangalie, si utajiona? Utakuwa nusu ama utakuwa mzima? Vipande vya kioo vimepasuka pasuka, lakini bado unajiona. Hata Yesu ni hivyo hivyo tu. Sasa huyu padre alipata kueleza kama hiyo kioo vile imepasuka na unajiona, ako kwa kila kipande na ako mzima. Cha muhimu hata ukipokea kapatiko kidogo ni kuwa na heshima. Iwapo unapokea kwa mkono, mikono iwe misafi, usiandike andike na usikuwe na uchafu, ama unapokea kwa ulimi, lakini kwa heshima. Huyu Yesu pia tumesema ni mfalme wetu, ndiye kuhani mkuu. Ndio maana katika hiyo procession, kama vile tu president huzingirwa na anakuwa pale katikati, tumekuwa na Kristo tukimheshimu, tukimtembeza. Wale ambao hawajui hiyo instrument tulitumia inaitwa monstrance. Watoto wa shule wanaweza fikiria ni binoculars. Ni monstrance ambapo tunaweka Kristo ili tupate nafasi nzuri ya kumwabudu. Na bila shaka huwa tuna hiyo ibada mara moja hapa kwa mwezi, na tunaiongoza vizuri kwa sababu katika kuabudu huko, kama tunavyorudia mara kwa mara, ni kwamba tunapata nafasi ya kukaribia Kristo, kumheshimu, tunamzungumzia, tunamtazama, na wakati wa kupokea pia tunamguza na anakuwa part and parcel ya maisha yetu. Leo hii basi tukumbuke Yesu bado anashibisha watu wake, ako kati yetu hapa kwetu kama jumuiya ama familia ya huruma ya Mungu. Tukisherehekea hii sikukuu, tutafakari kama kwingineko juu ya karamu ya Ekaristi Takatifu. Si ibada ya kawaida tu, bali ni uwepo halisi wa Yesu kati yetu. Christ comes in our midst here and now. Although there is commemoration, he comes here and now. Ako mzima. Madhabahu mengine Yao ni commemoration tu, lakini tofauti ya Wakatoliki ni kwamba tunaamini Yesu ako hapa nasi. Katika Injili tunaona umati mkubwa wa watu waliomfuata Kristo jangwani. Mitume waliona shida kwamba watu walikuwa ni wengi, chakula ni kidogo, lakini Yesu aliona fursa ya kutumia hicho kidogo, mikate mitano na samaki wawili. Hata kuna wimbo mmoja huwa tunaimba wakati wa matoleo, ingawa ni kidogo sana, ewe Baba, twakusihi sana, Mama uzipokee. Alishibisha watu wote hata zikabaki vikapu 12 vya mabaki. Tukumbuke mitume walikuwa 12, walisimamia mataifa 12 ya nyumba ya Israeli. Kila taifa linawakilishwa katika kanisa la Mungu, na pia ni kila wakati, kwa sababu kila mwaka una miezi 12, na matunda tunayozalisha tukipitia nguvu ya Ekaristia na Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu ni 12. Na hii inanikumbusha tena wakati mmoja Baba Mtakatifu wa zamani anayeitwa Yohane Paulo wa Pili, sasa ni mtakatifu, kuna wakati alisherehekea misa ya vijana wote wa ulimwengu, na alitumia injili hii. Aliambia vijana kama vile Yesu aliletewa mikate mitano na samaki wawili, hauwezi toa kile ambacho hauna. Ukiwa kijana, na hata kanisa zetu zina vijana na tunawategemea na tunatembea na wao, wakiumia tunaumia na wao, wakisherehekea tunasherehekea pamoja, wakileta zawadi zao kwa Mungu ziwekelewe kwa mikono ya Kristo, anaweza kuzizalisha, iwe ni hekima, talanta, kwa sababu muujiza ulitendeka katika mikono ya Kristo baada ya kuangalia juu na kuitisha nguvu kutoka kwa Mungu. Na tunaamini pia nguvu zetu kama wasafiri, kama mahujaji, zinatoka juu kwa Mungu. Sasa tukijiwekelea mikononi mwa Kristo, ana uwezo wa kutuumba upya, kutubariki, alafu anatugawa kama vile yeye mwenyewe huwa anajigawa. Tumeitwa pia, we share ourselves, our giftedness with our fellow human beings day in, day out. Muujiza huu haukuwa tu wa mkate, ulionyesha alama ya kile Yesu angefanya kwenye Ekaristi, kutupa mwili na damu yake halisi ili tushibishwe kiroho, si siku moja lakini milele. Kuna hadithi nilisoma wakati mmoja ya kuonyesha vile Kristo huwa anajificha katika Ekaristi. Hii hadithi inasema kwamba kuna padri mmoja aliyewahi kutembelea kijiji kimoja ni kule Ulaya, wakati wa mateso ya kidini. Makanisa yalikuwa yamefungwa na misa hazikuruhusiwa, ni kama tu wakati wa COVID. Lakini imani ya watu wakati huo haikufifia na haikukufa. Kumbe mama moja mzee, hata jina yake alikuwa anaitwa Maria, sababu ni a real story, alikuwa amehifadhi hostia, ingawaje si halali kujiwekea hostia kwako, iliyobarikiwa na yule padri, akaificha kwa siri nyumbani kwake. Kila mwezi Kwa heshima kuu aliwaalika waamini wa jumuiya yake wachache kufanya ibada ya kuabudu ama adoration, kusali rosari, Chaplet of Divine Mercy, litania mbele ya Ekaristi na kuombea amani na maisha ya watu wote. Kwa miaka mingi hakukuwa na padri katika maeneo hayo, lakini hostia hiyo moja, Yesu aliyejificha kati yake katika mkate wa Ekaristi, iliwapa watu tumaini. Miaka ilivyopita, uhuru uliporudi na padri aliporuhusiwa kuadhimisha misa, kijiji kizima kililia kwa furaha. Wengine walianguka chini wakalia, walikuwa wameokolewa na huruma ya Mungu na tumaini la Ekaristi. Hata sisi kama Divine Mercy Community tunafaa kuongeza imani yetu katika uwepo wa Kristo kati yetu, na hatutawahi fifia. Ujumbe kupitia kwa hadithi hii na sherehe hizi, Wakristo wapendwa, ambalo jina letu ni huruma ya Mungu. Hiyo huruma ya Mungu itufundishe kwamba ndani ya Ekaristi tunaona kilele cha huruma hiyo. Katika Ekaristi Yesu anajitoa mwenyewe kwa ajili yetu. Kila tunapopokea komunyo takatifu, hatufanyi kumbukumbu tu, tunashiriki sadaka halisi aliyotoa Yesu msalabani. Kila huduma tunayofanya kama jumuiya dogo dogo, vikundi vya imani, CMA, CWA na vikundi vingine, maombi yetu, misaada tunayotoa, upendo tunaoonyesha, iendelee kufanyika kwa nguvu ya Ekaristi hii ambayo tunasherehekea hii leo, kuipokea, kwa sababu Ekaristi ni Yesu anayetuimarisha. Tuna nafasi leo ya kumkaribia Yesu altarini, tumwabudu, tumpokee, na baadaye tutaambiwa endeni kwa amani. Kwa heshima kubwa, Yesu bado anatualika, chukueni, kuleni, huu ni mwili wangu. Anatupatia si mkate tu, anajitoa mwenyewe kwa upendo mkuu. Tuseme kama watu wa nyakati hizo, ametupa zaidi ya tulivyotarajia. Ndiyo, katika Ekaristi ametupa kila kitu. Bwana awe nanyi. Tutakiri imani. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliye tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwake Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi na kwa mamlaka ya Ponsio Pilato akateswa, akafa na akazikwa, Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nagojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Tutawaita hawa this management team hapa mbele wakule kiapo. I, sema jina lako. I, mimi naitwa Father James, so solemnly swear that I will faithfully execute the office of,
I will of this
mimi ni patron, in Divine Mercy Catholic Church
in line with the church
Self-Help Group,
self-help group,
that I will not,
that I will not
without due authority,
advance your authority
disclose or make known any matter
or any matter
Or comment
that comes to my knowledge by virtue of being in office.
that comes to being in office.
So help me God.
So help me God.
So help me God.
Nitawapatia hizi forms the oath of office and secrecy. Mtaweka sahihi, uandike namba yako ya, tunaweza keti kidogo, uandike namba yako ya kitambulisho, your member number. You cannot be an official without being a member of the self-help. Utaandika date. Pia mimi nitaweka sahihi hapo, kutakuwa na witness na tutaendelea hivyo hivyo. Tutaandikia hapa mbele kwa haraka haraka tu. Fikiri mko na kalamu ya kutosha. Wakifanya hivyo, tujikumbushe kwamba self help group imeanzishwa kwa ajili ya kutunufaisha sisi Wakristo. For your information, even non-Catholics join this self-help group. Tunaweka pesa kidogo kidogo, na unaweza, wewe ni mzazi, unaweza weka pia pesa yenye itakusaidia kulipia mtoto wako school fees baadaye. Na ili upate hii pesa inabidi either you guarantee yourself. Mtu huwa anapewa mara tatu ya kile ambacho umeweka, ama unatafuta members ambao ni wa kikundi hiki. Na ingekuwa ombi letu kwamba kila mtu katika kanisa hili letu ajiunge na hiki kikundi cha self help, wale ambao ni members, Unajua vile kinatusaidia. Nchi hii yetu mambo ni magumu na huwezi jitosheresha, utahitaji kuchukua loans. Na bahati ya hiki kikundi ni kwamba unachukua loan na only 12%. This is 1% per month. Kanisa likichukua loan, kwa mfano si tuli loan juzi, tunalipa na 0.5. Tunapunguziwa. Ukienda kwenye benki, interest inaanzia 20%, hata zingine zimefika 24. Hiki kikundi kinategemea benki ya Caritas. Ukienda kule Caritas bado ni yetu, lakini interest iko juu kushinda self help. Ukijaza forms utaandika pia next of kin, kumaanisha pesa zako pia ni ngumu zikipotea. Na tena sisi ni Wakenya, ni wazalendo, tunapendana. Wapigiwe makofi na tuendelee kuombea, sababu managing resources, monies si kitu rahisi. Wawajibike vizuri ama tuwajibike sote ili tukuze imani na rasilimali zetu kupitia kwa hii facility yetu. Tusimame kwa sala. Ndugu wapendwa, Kristo ametualika kwenye karamu ambapo anatulisha na mwili na damu yake, tukiwa na shukrani kwa zawadi hiyo ya ajabu, tuweke maombi na nia zetu mbele ya Mungu. Kwa imani tutasema, Kristo mkate wa uzima, utusikie. Nani anaongoza hizi? Mnajikokota. Tuombe hawa members, team of management ya self help, ili waweze kuwajibika wakitumia rasilimali za watu wa Mungu. Kwa imani tuseme, Kristo mkate wa uzima, utusikie.
Kwa ajili ya umati mzima wa Wakristo, ili tuimarishwe katika umoja na ushirika, kwani kwa kuitii amri ya Bwana Tunakula mwili wake na kunywa damu yake. Tuombe. Kwa ajili ya maaskofu na mapadri walioitwa kuongoza adhimisho la Ekaristi, ili daima wawalishe wabatizwe mkate wa uzima na damu ya wokovu. Tuombe. Kwa ajili ya Wakristo wasioweza kupokea Ekaristi, ili Bwana aongoze mapito yao, awalishe kwa neno lake na kuwaongoza wote kwenye ushirika mkamilifu wa karamu ya agano. Tuombe. Kwa ajili ya ulimwengu mzima, ili upate tunza ya upendo wa Mungu na katika hali ya utulivu na amani ya kudumu, siku zetu zipate kuwa kweli wakati uliokubalika wa neema na wokovu. Tuombe. Kwa ajili ya wenye njaa na wanaoteseka kwa kukosa chakula, ili wafurahie msaada wanaopokea kutoka kwa Wakristo ambao kwa kuitii sheria ya Bwana wanawafikia kwa upendo na kuwalisha. Tuombe. Kwa ajili ya wagonjwa na wanaotunzwa majumbani, ili waimarishwe na kutulizwa wanapopokea mwili na damu ya Kristo na misaada ya kindugu ya jumuiya ya Kikristo. Tuombe. Kwa ajili ya jumuiya zetu za Kikristo, ili Ekaristi Takatifu iwe daima dawa yenye nguvu kwetu sisi wa dhambi na lishe yenye kututia nguvu katika utume wetu wa kuinjilisha. Tuombe. Kwa ajili yetu sisi wenyewe na wote walio karibu nasi, ili adhimisho letu la Ekaristi siku ya Bwana lituponye na migawanyiko iliyo kati yetu na kutupelekea kushiriki tulivyo navyo pamoja na maskini. Tuombe.
Baba mwenye huruma, sikiliza maombi yetu na waelekee kwa huruma wanao waliokusanyika mbele yako leo hii, ili wale uliowaalika kushiriki karamu ya Ekaristi wasiachwe kamwe bila usaidizi na msaada wako, kwa njia ya Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Mbele yako kama moshi wa ubani. Yangu na ipae mbele yako kama moshi wa ubani. Salini ili sadaka hii yetu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi, kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. E Bwana, tunakuomba uwe radhi kulijalia kanisa lako moja, umoja na amani ambavyo huonyeshwa kwa fumbo chini ya mafumbo ya vipaji tunavyokutolea kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alipokuwa anakula pamoja na mitume wake katika karamu ya mwisho, alijitoa kwako kama mwana kondoo asiye na doa, sadaka iliyokubalika na kukusifu kikamilifu, ili kudumisha kwa karne zote ukumbusho wa msalaba uletao wokovu. Kwa ajili ya fumbo hili takatifu unawalisha na kuwatakatifuza waamini wako, ili wadumu wote walioenea katika dunia nzima, imani moja iwaangaze na upendo mmoja uwaunganishe. Kwa hiyo sisi tunajongea meza ya sakramenti hii ya ajabu, ili tukijazwa na wema wa neema yako tugeuzwe kuwa na hali takatifu ya mbinguni. Kwa sababu hiyo viumbe vyote vya mbinguni na vya duniani vinakuabudu vikiimba wimbo mpya, nasi pia pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni tunakutukuza tukisema bila mwisho.
Kwa jina la Bwana. Sana, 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 Hosana juu mbinguni. Sana, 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 Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, toeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akikitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, kila tunapokula mkate huu na kukinywea kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahirisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, Filipo askofu wetu mkuu, Daudi na Simon Peter maaskofu wasaidizi, waklelo wote, jamaa hii iliyo hapa mbele yako, management ya Self Help Group, wanakwaya wa Mtakatifu Gregory, familia ya Hinga wakiombea baba yao David Hinga uliyemuita kwako. Mkumbuke huyu David, mjalie ili aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina, amina, amina.
Amina, amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu uondoae dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoae dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoae dhambi za ulimwengu, tujalie amani. Huku kuchanganya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo kutupatia uzima wa milele sisi tutakaopokea. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo zitulinde hadi tufikie na kupata uzima wa milele. Amina.
Mwokozi wangu, na sadiki upo kweli katika hatari hapa, na sadiki kwamba nitapewa sasa hivi mwili wako na damu yako pamoja na roho yako na umungu wako. Na sadiki kwani ndiwe mwenyewe uliyeturesa. Yesu mwema, na katika hostia takatifu, na kuungana we muumba wangu na Bwana wangu, na kunyenyekea na kutolea heshima na chochote changu. Bwana wangu, sistahili uingie kwangu, kwani mkosefu mimi, na kuomba uniondolee dhambi zangu, unitakase kabisa, nipate kukupokea kwa moyo mwema. Ee Mungu, umenifumba katika sakramenti ya Ekaristi kwa sababu umeipenda mno. Unitie moyo wa kukupenda sana vile vile unavyonipenda. Amina.
Karibisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu Bwana, nakukaribisha Yesu wangu, chakula chenye uzima. Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu Bwana, nakukaribisha Yesu wangu, kinywaji chenye uzima. Unishibishe Cha uzima, kinyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Roho yangu Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Kinywaji safi cha Roho. Chakula yako ni kinywaji kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Unishibishe chakula cha uzima, kinyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Unishibishe chakula cha uzima, kinyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Unishibishe chakula cha uzima, kinyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho.
Sala baada ya kupokea Ekaristi Takatifu. Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu inichangamshe, maji ya ubavu wa Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanisindishie. Ewe Yesu mwema unisikilize, katika madoda yangu unifishe, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwako uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Sala ya Jubilei. Baba wa mbinguni, imani uliyotupa kupitia kwa mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliye ndugu yetu na mwali wa ukarimu unaowaka katika mioyo yetu kwa Roho Mtakatifu. Amsha tena ndani yetu tumaini lenye baraka kwa ujio wa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wasiochoka kwa mbegu za Injili. Mbegu hizi zibadilike kutoka ndani ya na ulimwengu wote katika matarajio ya uhakika wa mbingu mpya na nchi mpya. Utukufu wako ung'ae milele. Neema ya Jubilei iwake ndani kama mahujaji ya matumaini tunaotazama hazina za mbinguni. Na neema hiyo hiyo ieneze furaha na amani ya mkombozi wetu duniani kote. Kwa Mungu wetu unayetukuzwa daima, upewe sifa milele na milele. Amina. A prayer for Divine Mercy Church Projects. Heavenly Father, We come before you with grateful hearts, acknowledging that all good things come from you. Thank you for the vision and opportunity to serve you through our church projects. We commit our strategic resources and efforts into your hands. Lord, grant us wisdom, strong faith, and unity. Provide us with the necessary Open doors of favor, and bless the hearts that labor for your kingdom.
resources.
May these projects be a light of our community, a source of hope and testimony for
Let every step
be guided by your Spirit, and may all bring glory to your name. Strengthen us when and remind us that with you all things are possible. We pray for success, provision, and above all,
that this project will draw more souls to your love.
Saint Joseph the Worker, pray for us. Saint Faustina, pray for us. Jesus, I trust in you.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anakaa ndani yangu nami ndani yake, asema Bwana, katika Yohane 6:57. Tuombe. E Bwana, tunaomba utujalie tufurahie kikamilifu uzima wako wa kimungu katika karamu ya milele ambayo umetuonyesha katika kupokea mwili na damu yako azizi hapa duniani, unayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Amani na baraka za Mungu Mwenyezi, za Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ziwashukie na kukaa nanyi daima na milele. Tukae kwa amani, tukienda tu hiyo amani, tuzidi kumpenda na kumtukuza Mungu. Ibada takatifu ya misa imekwisha. Wale ambao wana fungu la 10 wanaweza leta, alafu tusikize matangazo. Fungu la 10. Majeshi kiwemo katika jina langu, asema Bwana Mungu wa majeshi. Tusimame tuombe kwa pamoja. Mungu Baba Mwenyezi, asante kwa kipaji cha uhai. Asante pia kwa zawadi ya Ekaristi takatifu ambayo tunaadhimisha na kusherehekea leo hii. Asante pia kwa hawa watumishi wako na nafasi unazotujalia kukuhudumia na kuzalisha mali ambazo zinatusaidia pia kuinua hali ya uchumi hapa nchini mwetu na pia kukujengea ufalme wako. Bariki zaka hii, bariki kazi ya mikono yetu. Kwa pamoja sote tuzidishie hekima, wingi wa Roho wako Mtakatifu, nguvu ya utumishi, afya bora, nia bora, tukihudumu, tukiishi kama familia ya huruma ya Mungu. Tubariki kila mmoja wetu na hasa hawa watumishi wako, na baraka za Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jaji wa matumaini. Nani ako na matangazo? Natafuta matangazo hapa. Waziko kwenye screen. Kuja basi usome. Hatuna hard copy. Macho yangu haiwezi fika kule vizuri.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Leo ni tarehe 22 mwezi wa 6, sherehe za mwili na damu ya Yesu. Dominika ijayo itakuwa ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Jumapili ijayo huduma za misa takatifu ni kama ifuatavyo. Misa ya kwanza saa 1 St. John Paul II. Misa ya pili saa 3 St. Paul. Misa ya tatu saa 5 St. Peter. Leo tutamtolea Mungu fungu la 10 katika misa zote takatifu. Wakristo wote watakaofunga ndoa takatifu mwaka ujao wanaombwa kujiandikisha kwenye ofisi ya kanisa kwa pre-marriage course ambayo huchukua muda wa miezi 6 kwa maandalizi ya wanandoa. Nyote mwakaribishwa. Tuziimarishe familia zetu kwa misingi ya sakramenti. Leo wana PMC watajiunga nasi kwenye misa takatifu ya pili. Leo kutakuwa na ibada ya kuabudu Ekaristia takatifu kuanzia saa 10 jioni na itaongozwa na St. Camillus Choir. Leo viongozi wa Self-Help Group wamekula kiapo katika hii misa ya kwanza. Leo kutakuwa na commissioning ya YSC katika misa takatifu ya tatu. Alhamisi tarehe 26 kutakuwa na sherehe za sakramenti ya upadirisho kule Holy Family Minor Basilica, Jimbo Kuu la Nairobi, kuanzia saa 3:30 asubuhi. Watakaopadirishwa ni mashemasi John Gishiri, Kelvin Otieno, Crispus Mtugu na Michael Kamunyu. Nyote mwakaribishwa. Kikundi cha Haki na Amani, yaani CJPD, watakuwa na mkutano wao Jumapili ijayo tarehe 29 baada ya misa takatifu ya pili katika ukumbi wa shule Jumuiya wanaombwa kutuma wawakilishi na wavalie sare rasmi. CMA watakuwa na warsha ya Outer Ring Deanery hapa kwetu tarehe 29 kuanzia saa 9 kwenye ukumbi wa kanisa. Kikundi cha Moyo Mtakatifu wa Yesu watawasajili wanachama wapya Jumapili ijayo tarehe 29 baada ya kila misa kwenye help desk yao. Pia watakuwa na mkesha Ijumaa tarehe 4 mwezi wa 7 kuanzia saa 2 usiku. Divine Mercy watasherehekea International Fathers Day Jumapili tarehe 13 mwezi wa 7. Pia siku hiyo wanaume wote watakuwa na mkutano na padri ili kusherehekea sherehe hii kwenye ukumbi wa shule. Kutakuwa na ubatizo wa watoto wachanga Jumamosi tarehe 30 mwezi wa 8 kuanzia saa 2 asubuhi. Wazazi wanaombwa kuchukua fomu za ubatizo kwenye bookshop ya kanisa kila Jumapili na pia kwenye ofisi ya kanisa siku za wiki. Parokia zote katika jimbo kuu la Nairobi wanaendelea kuandikisha wanafunzi wapya kwa mafundisho ya dini kwa watoto na watu wazima. Mafundisho ya wazazi na wasimamizi yatatangazwa. Familia ya mwenda zake Grace Ngwiri wanawashukuru Wakristo wote kwa msaada na maombi wakati wa msiba wa mama wa mama. Mungu awabariki. Familia ya Bwana John Chuchu, Jumuiya ya Mtakatifu Martin de Porres na kamati andalizi wanawashukuru mapadri, Wakristo, marafiki na wageni kwa kufanikisha harambee ya Mama Happiness Chuchu iliyokuwa tarehe 8 mwezi wa 6 hapa kanisani. Mungu awabariki. Muwe na wiki yenye mafanikio. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Nimesimama hapa on behalf of CWA in our parish and in our deanery. Niko na product hapa kwa kina mama wote, sio mama wa CWA peke yake, bali ni wamama wote wa deanery yetu na hata pia na wasichana wetu. Niko na leso hapa. Tunaona it's a very beautiful leso. It has cotton material, ni kubwa ajabu na ni rembo, si kweli? So tunawauzia pale nje kwa help desk at 800 Kenya shillings only. Tumesema si ya wamama wa CWA, ni wamama wote na wasichana wetu. Karibuni, mtanipata pale kwa help desk. Wale hatukubeba pesa leo, utanipata pale nje, utaniachia na utachukua next week. Mungu ni mwema. Asanteni.